Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi tulichokuwa tulikianza mwezi wa pili, kipindi chenye kichwa cha habari kinachosema familia na Mahusiano, Family and Relationships. Kipindi hichi kilifundishwa mara ya kwanza Februari 13 na mama yetu mpendwa, Mama Esther Nasuwa, na leo atafundisha part 2 ili tuweze kupata muda mzuri wa kuuliza maswali na kujifunza katika kipindi hichi. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Nasuwa.
Asante sana, nikushukuru sana dada Priska pamoja na dawati zima la Bible Study kwa jinsi ambavyo mmeweza kutukaribisha. Basi nifungue kwa maombi. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa wema na uaminifu wako. Umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wakati wote wa raha na shida. Lakini katikati ya mambo yote Mungu umekuwa ukitufundisha kwa namna moja au nyingine, ili tuweze kutembea katika kusudi lako. Na siku ya leo Mungu, imekuwa ni neema na bahati njema, umemsimamisha mtumishi wako Esther mke wangu ili aweze kusimama kwenye zamu. Baba, ninamweka mikononi mwako, ninaomba ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Kabla sijamkaribisha Brother Jerry, ningeomba nitoe tangazo moja kutoka dawati la Bible Study. Tunapenda kuwatangazia kwamba kuanzia mwezi wa 6 kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tutaijaribu kuifanya kama ni siku maalum ya maswali na majibu. Na siku hiyo nitakuwa mimi na dawati langu tutakuwa tumewatayarisha wachungaji wetu na walimu wetu wengi au karibu wote, ili waweze kuingia na kutusaidia kujibu maswali yanayojitokeza katika kila siku katika maisha yetu. Kipindi kitaendelea kama kawaida kwamba mwalimu anafundisha, alafu mwishoni tuna kipindi cha maswali na majibu. Lakini kama wakati wowote mtu atakuwa na swali ambalo maybe alikuwa hakuweza kukamilika wakati wa kipindi, au kama mtu tu amepata maswali yoyote katika changamoto za maisha yetu huko nje, huo ndio utakuwa ni muda pia mwafaka wa kuweza kuuliza maswali yetu. Kwa tangazo hilo, napenda kuwakaribisheni sana na napenda kuwahamasisheni sana tuweze kuparticipate wote ili kipindi kiweze kuwa kizuri na pia watu waweze kujifunza zaidi. Na kwa hilo basi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo ili aweze kuendelea na kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasuwa kwa kutufungulia kipindi kwa sala hii ya jioni. Kumbuka basi kama kawaida kwa muda huu laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, tunategemea dakika kama 40 zijazo utaweza kupata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo umejifunza kwa siku ya leo, na ikiwezekana basi katika yale ambayo ulijifunza katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha familia na Mahusiano. Kumbuka basi kilirushwa kwa mara ya kwanza hewani ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa pili. Rekodi ilitumwa leo, kwa tunatumaini kwamba ulipata nafasi ya kuweza kuisikiliza. Kabla sijamkaribisha mama mchungaji, vitu vingine viwili hapo, nafasi yako ya kipekee hiyo ya kuendelea kuwa shemasi katika huduma hizi, kamata ile message ama niseme ile flyer uliokuwa umetumiwa, iforward kwa watu wengine zaidi ya watatu popote pale walipo duniani, ukitaarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani. Sehemu ya kwanza tuliweza kujifunza mambo mengi tu, lakini major highlight ni kwamba mtumishi alisimama na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa kwanza, aliacha general and then akazungumza point kama tano kubwa, kwamba watu wengi hawajui kusudi la Mungu kuhusu ndoa, na alifundisha katika hicho, na vile vile akaweka tumaini hapo, akasema umtumaini Mungu kwanza, sio mwili wako, sio mumeo, sio mkeo, na Mungu atabariki ndoa hiyo.
Pointi nyingine alizungumza alisema kwamba Mungu anakupa mwenza ambaye anajua atamudu kurekebisha, ambazo anajua utamudu wewe kurekebisha kasoro zake. Kwa hivyo unatakiwa upate busara na kufuata neema ya Mungu katika hilo. Hizo ndio zilikuwa main point za sehemu ya kwanza. Basi nitamkaribisha aingie katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha familia na Mahusiano. Hii hapa mtumishi wa Mungu Umoja Church First Lady Minister Esther Nasuwa. Mama, karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Basi namshukuru Mungu tena kwa kipindi hiki kizuri ambacho ni kwa neema ya Mungu tu ametuwezesha tena kukutana kwenye Bible study hii, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu ambao mmeshaweza kuingia, na ninajua Mungu anaenda kutufundisha, na natamani siku ya leo tuwe na muda kidogo wa kuuliza maswali, wa kuchangia, kwa sababu ninavyojua kwa kweli familia na relationship ni kitu ambacho shetani anakipiga vita sana, na kama Brother Jerry alivyosema ile somo lililopita, tuliongea kuwa watu kabisa hawajui picha halisi, maana halisi ya ndoa, au kwa nini uko kwenye hiyo ndoa labda, au kwa nini uko kwenye hiyo relationship, au kwa nini unaolewa, au kwa nini unaoa. Yaani Mungu anavyoangalia ndoa, anavyoangalia ile relationship, sivyo sisi tunavyoiangalia. Na kwa sababu sivyo tunavyoiangalia, jinsi Mungu anavyoipa uzito, sisi hatuipi uzito kwa kiasi hicho, na ndio maana ni rahisi kuvunja relationship, ni rahisi kusema basi, ni rahisi kwa sababu jinsi Mungu anavyoangalia relationship sivyo sisi tunavyoangalia. Kwa hiyo unakuta uvumilivu unakuwa haupo, commitment inakuwa haipo kwenye relationship inapoanza, inapokuwepo unakuta hakuna, wanandoa hawana uvumilivu, hawana commitment, hawawezi kuilinda ile relationship kwa sababu haujui uthamani wa kile kitu. Unajua, kama haujui uthamani wa kile kitu ulichonacho, hata kama kama ni hereni yako ya dhahabu, unailinda vizuri, unaiweka mahali pazuri zaidi kuliko ile hereni tu ulionunua $2, $3. Kwa hiyo unakuta watu wenyewe sisi wanandoa hatuheshimu kile kitu Mungu, hatuheshimu kama Mungu anavyoheshimu ndoa. Na sasa leo ninataka tuendelee kidogo zaidi, sio relation tu, sio ya ndoa, lakini ya familia kwa ujumla. Relationship yoyote ambayo ipo, either ni mama na baba, mama na watoto, baba na watoto, either hata ni kwenye nafasi zetu za kazi, relationship yoyote ile. Neno la Mungu linasema katika Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Nitaka kukuambia mtu wa Mungu, nikianza kuwa Mungu mwenyewe, kama nilivyoanza kusema, Mungu mwenyewe ni Mungu wa relationship. Yaani Mungu mwenyewe kuanzia pale mwanzo tuliposoma kitabu cha Mwanzo last time, yaani ni Mungu ambaye aliweka relationship na Adam pale kwenye alivyomweka kwenye bustani ya Eden, alimweka pale na wawe na relationship nzuri na Adam ili Adam aweze kumwabudu Mungu, ili aweze hataweza kumwabudu Mungu kama relation yake na Mungu haikuwa nzuri, sio nzuri. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe na relationship nzuri na yeye ili tuweze kumwabudu, kwa sababu Mungu ni wa kuabudiwa. Mungu anataka tumwabudu yeye peke yake. Anasema mimi ni Mungu, najua hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo Mungu aliweka kitu ndani ya mwanadamu cha kuabudu. Usipomwabudu Mungu utaabudu kitu kingine. Kwa hiyo Kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu anakitamani kwa mwanadamu ni ile relationship nzuri na yeye. Na ndio maana unaangalia Adamu alipokosa, laana ikaingia. Na ndio maana nataka kukwambia siku ya leo, kuvunjika kwa relationship yoyote kuna madhara makubwa yanayoendelea. Yaani kuna madhara makubwa yatakayotokea. Alipovunja relationship na Mungu, Adam, laana iliingia kwenye nchi. Lakini Mungu huyu huyu, kwa sababu ni Mungu wa kutaka reconciliation, wa kutaka relationship irudi, wa kutaka kuabudiwa, alikazana akarudisha ule uhusiano wa Mungu wake na mwanadamu. Tunaona kupitia Yesu Kristo. Na hapo hapo ukiangalia kitabu cha unaposoma Biblia Agano la Kale, unaona jinsi Mungu alivyokuwa anakazana kurudisha relationship na watu wake. Alikuwa anakazana kurudisha relationship iliyo au wana wa Israel walipokuwa wanaenda mbali na yeye, anakazana kuwarudisha karibu na yeye siku zote, wakati wote. Ukisoma Biblia, wana wa Israeli walivyokuwa wanaenda mbali, Mungu anakazana kurudisha ile relationship. Mungu anakazana kurudisha ile relationship na watu wake, ili waweze sasa kumwabudu Mungu, ili waweze kumwabudu yeye, kwa sababu amewaumba ili wamwabudu. Kwa hiyo unaona Mungu anavyokazana kwenye kurudisha relationship. Na tunaona kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5, labda nitasoma hapa. Wakorintho wa pili mlango wa 5. Nataka leo tuongee haraka ili watu wapate muda wa kuchangia. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 18 na 19 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuonyesha kuwa Mungu yuko serious na relationship, yuko serious na kureconcile, yuko very serious, kwa sababu anajua huyu mtu wangu, hiki kitu nilichomkusudia ndani yake, nilichokiweka, hazina niliyoweka ndani yake, bila upatanisho na mimi haitaweza kutokea, hakitaweza kuwa kufanyika.
Amen.
Na ndio maana akasema na sisi pia pamoja amemleta Yesu kufanya reconciliation na yeye, lakini hapo hapo akatuachia Yesu akatuachia huduma ya upatanisho, kuwa mimi na Absalom tunavyokaa humu ndani, Mungu ameweka huduma ya upatanisho ndani yangu, Mungu ameweka huduma ya upatanisho ndani yake, kuwa anything happen katikati yetu, kile kitu Mungu alichoweka ndani yetu cha upatanisho ndio kinapofanya kazi, kuwa hatutaweza kupiga hatua, kwa sababu nasema wawili wanawezaje kwenda pamoja wasipopatana? Kwa hiyo ile huduma Mungu aliweka ndani yangu ya upatanisho itaniforce mimi lazima nipatane na Absalom, lazima nipatane na mme wangu. Kitu labda kuna tatizo linatokea mimi na mtoto wangu, ile huduma Yesu aliweka ndani yangu ya upatanisho itanifanya mimi nipatane naye tu, itanifanya niingie kwenye maombi, itanifanya nikazane mpaka nipatane na mtoto wangu kwa ili tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona kitu ambacho kipo katika kizazi chetu, unaona hali halisi. Mtu anasema ni Mkristo, anafanya mambo mazuri sana, yuko excellent, yamkini Lakini anaweza akawa amekaa miaka 10 au miaka 5, miaka 6 hajaongea na mamake, hajaongea na babake, wamekwaruzana tu. Lakini Mungu anasema ameweka hii huduma ya upatanisho ndani yetu, kwa sababu wawili hawawezi kutembea pasipo kupatana. Na ndio maana nataka kusema kuwa ninapotembea mimi na mtoto wangu hatujapatana, hatujaenda vizuri, tayari ni laana, tayari kuna kasi yani tayari kuna kuto kufanikiwa katikati yetu. Yeye hatafanikiwa na mimi sitafanikiwa, au mimi na mume wangu. Na ndio maana tunaongelea family and relationship, kitu ambacho tunataka mtu wa Mungu unayenisikiliza, Mungu anavyoangalia relationship. Na huyu Mungu ndio aliyeumba dunia, akaumba na watu wote, akaumba na vitu vyote vinavyoujaza. Huyu Mungu anaheshimu relationship, anajua umuhimu wa relationship. Lakini mimi mwanadamu au wewe unaonisikiliza ambaye hujui kesho yako ikoje, huna haja ya kutengeneza, huoni kuna sababu ya kutengeneza, huoni kuna sababu ya kutengeneza na mshtaki wako, huoni na mwanadamu hajui kesho yake. Unajua, ukikaa ukifikiria unashangaa, kwa sababu hatujui kesho. Hata wakati unakaa na machungu, unakaa na mtu amekuumiza, unakaa na mtu hutaki kutengeneza naye, lakini kesho yako hauijui. Kesho yako haujui kuwa kesho utaamka au utaamka. Lakini still mwanadamu ni kazi sana kufanya reconciliation, ni kazi sana. Na nyuma kwenye ile somo langu la nyuma nilisema ile spiritual immaturity, mwanadamu amewekwa, mwanadamu siku zote yeye anataka afanyiwe yeye, anataka afanyiwe tu yeye. Yaani kwa nini akunifanyia hivi? Kwa nini akunifanyia hivi? Kwa nini? Yaani sio mimi namfanyia nini mwingine, mimi sio kuwa namfanyia nini mtoto wangu, sio kuwa namfanyia nini mume wangu. Hapana, yeye kwa nini akunifanyia? Yeye kwa nini akunifanyia? Spiritual immaturity. Na mimi ninataka kukwambia mtu unayenisikiliza, Yesu alituachia huduma ya upatanisho, na Mungu alijua hiki kitu kina umuhimu mno, ili kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ameweka ndani yako, anavyoangalia hata kama ni ndoa, anavyoiangalia marriage, anavyoiangalia ndoa, ili ule wito wa ndoa ili ufanikiwe, ili hao watu wafanikiwe, ni lazima waende kwa kupatana ili blessings ziwepo. Lakini shetani amejua hapo, anakazana kila leo kuleta mafarakano kati ya mama na baba, mama na watoto, ili kusiwe na blessing kabisa. Mnaendelea tu mkimark time, mnaendelea mkimark time na mark time tu, miaka inaenda, miaka inaenda, mnajikuta mmeshazeeka, mnajikuta barua za retirement zinakuja. Lakini shetani amewafanya na mark time na mark time na mark time. Kile ambacho Mungu aliwakusudia mfanye chini ya jua hamwezi kukifanya, kwa sababu shetani amejua mahali pa kuwapata. Mwangalie huyu Mungu ambaye yeye ameumba dunia na nchi na vyote vinavyoujaza. Yeye alikuwa anakazana kufanya reconciliation from the day one. Adamu alipoanguka alikazana kuleta upatanisho tena na mwanadamu. Anakazana, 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 kwa sababu ndiyo aim yake ya kumuumba mwanadamu awe na relationship nzuri na Mungu.
Na akiwa na relationship, huwezi ukawa na relationship na Mungu huku una relationship mbaya na baba yako au na mke wako au na mme wako au na watoto wako. Haiwezekani. Huwezi ukaniambia mtu unayenisikiliza kuwa mke wako, mme wako, mtoto wako, kijana wako, sijui nani, hauna relationship nzuri na yeye, alafu ukaniambia una relationship nzuri na Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Na haiwezekani na haitawezekana. Kwa hiyo unayesema ni Mkristo, anza kutengeneza mambo yanayokuzunguka kwanza. Tumeona watu wana kiburi hata kwenye maeneo yetu ya kazi. Sio kwenye familia tu, hata kwenye maeneo ya kazi. You need a good relationship. Hata kwenye maeneo ya kazi. Nimeshakaa katika maisha yangu, nimekaa kwenye maeneo ya kazi, nimeshaona mabosi kama naokumbuka vizuri kama wawili waliokuwa wana kiburi cha ajabu, ambao unafikiri wameumba dunia na vitu vyote vinavyoujaza. Wanafanyia hawataki kuwa na relationship nzuri na wafanyakazi wengine. Na nikaona Mungu alivyo ajabu anavyowashughulikia, kwa sababu mwanadamu ambaye hajui kesho yake ikoje, ukijijua hujui kesho yako ikoje, hutaweza kuwa na kiburi. Wewe ni bosi ukawa na kiburi ukamfanyia mfanyakazi mwingine au mtu unayemuongoza ukamfanyia kitu ambacho hakipo, ukamfanyia kitu kituko, au ukamfanyia ujeuri tu bila sababu, au ukamnyima haki yake bila sababu, au ukamchukia tu for nothing. Unakuta Mungu anaingilia kati na anawashughulikia. Na especially ukimfanyia mtu kama mimi, kwa sababu niliwaona au niliowaona wana kiburi, mimi nilikuwepo. Unajua mtu wa Mungu ukiwa mahali ni sawa na ile kusema usiguse mboni ya jicho langu. Nakumbuka huyo bosi wangu mmoja alikuwa sasa, yani ni kitu kidogo tu, alikuja tu akaingia akaanza kunichukia for nothing. Akaanza kunichukia, sijafanya kitu chochote, akaanza kunichukia, akanichukia. Nikajua huyu bosi ananichukia for nothing. Lakini Mungu alivyomshughulikia, alikuwa akiniona nakuja anabadilisha njia. Lakini wala sio kuwa nimeongea naye, wala sio kuwa nimefanya nini, wala sio kuwa, kwa sababu Mungu alimuonyesha. Kwa sababu mwanadamu siku zote mwelekeze mwenzako kwa upendo. Hata ndio maana mimi nasema hata kama ni mwenzako ambaye unaona kabisa hajafanya vizuri, mwambie hiki kitu hujafanya vizuri. And then hata kuliko uanze kufanya vituko, unamfanyia vituko, mna break ile relationship. Blessings za Mungu zinakuwa hazipo mahali pale, mnaendelea kwenye laana. Hicho ni kitu kibaya. Na mimi ndio nasema hata relation yetu na watoto, kuna watu ambao wameshawazira watoto wao na ni Wakristo, wameshawazira watoto wao, wameenda vibaya, wanafanya mambo ambayo hawapendezi. Lakini mimi nataka kuambia mtu unayonisikiliza, hakuna mtoto ambaye anazaliwa mbaya, lakini malezi tuliowalea watoto wetu, tuliowafikisha hapo walipo, wamecreate tabia ambazo hazimpendezi Mungu, haziwapendezi na wazazi. Lakini tukijiangalia sisi tuliowalea ndio causative, sisi ndio sababu. Hata siku moja hakuna mtoto yoyote ambaye ameenda kwenye drug, ameenda kwenye uasherati na unini, ambapo sisi hatujawa causative wazazi. Na ndio maana mzazi mwenye hekima, mwenye akili atarudi kwenye magoti na kuomba rehema kwa ajili ya mle mtoto na kuomba rehema kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu hakuna mtoto aliyezaliwa ambaye Mungu alimkusudia ataenda kwenye njia ambayo mbaya. Na sisi ndio mawakili. Sisi Mungu ametupa kuwa wakili wa watoto. Lakini unaweza ukakuta mzazi Anamchapa mtoto, anamfukuza mtoto, kwa sababu kumbe ukiangalia mtoto alivyolelewa, alivyokuwa, mambo aliyoyaona yamemletea kuwa na karakta ambayo hawajaitazamia. Wewe sasa hivi unavyoishi na mme wako au unavyoishi na mke wako, watoto wana watch, watoto wanaona. Kuna vitu vinawaumiza watoto hawawezi kusema, especially age, school age ya miaka 6 mpaka 12. Kuna vitu ambavyo wanaviobserve ambavyo hawawezi kuvisema, lakini vinawaumiza, ambao wanaviona kwa wazazi. Ninakwambia huyu mtoto anapokuja kuwa teenager, kuna character za ajabu zinanyanyuka kwenye maisha yake, utashangaa. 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 Lakini huyu mtoto alikuwa affected kwenye, especially alikuwa kwenye miaka 6 mpaka 12. Watoto wengi wana character za ajabu wanapokuwa teenager wakubwa, kwa sababu ya effect walioipata wakiwa school age, pale wakiwa wadogo wadogo. Na wengine hata ni below 6 years walipata torturing, abuse fulani zinakuja kuerupt wakiwa wakubwa. Sasa huyu mtoto wewe unaweza kumchapa, unaweza kufanya nini, unaweza kufanya chochote, lakini kumbe causative mkubwa ni malezi na mambo walioyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Na ndio maana mimi ninataka kukuambia mtu unayenisikiliza kuwa reconciliation ni huduma iliyoko ndani ya Mkristo. Na ndio maana mimi nasema nina mzigo na family na relationship, nina mzigo kwa ajili ya familia na relationship, kwa sababu reconciliation inatakiwa iwe ndani ya kila mtu Mkristo popote alipo. Unapokuwepo wewe, popote unaposimama, popote unapokuwa, kama ni kazini, kama ni kwenye nyumba yako, kama ni mahali popote, lazima amani izunguke sehemu ile, kwa sababu wewe ndio unayefanya, wewe ndio wa kureconcile. Kama ni kazini, uko kwenye shift ambayo kuna watu tu siku zote wanakwaruzana, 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 wewe ukiwepo basi amani iwepo, kwa sababu Mungu amekupa huduma ya upatanisho wewe. Sio tu kumpatanisha mtoto wangu na Mungu au na watu wasiomjua Mungu na Mungu. Huduma ya upatanisho ni assignment ya continuous assignment popote ulipo, popote ulipo, kuwapatanisha watu na Yesu, kuwapatanisha watu na Mungu, kuwapatanisha ndugu na ndugu, kupatanisha mtoto wangu na Mungu. Yaani huduma ya upatanisho is a continuous assignment, ambayo ndio hiyo ilikuwa kwa Mungu, akampa Yesu Kristo akaja kutupatanisha na akatuachia hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana ndugu, ninataka kukuambia kabisa kabisa, break ya relationship yoyote inapelekea kuto kufanikiwa na laana. Ni ile ile aliyofanya Adam pale kwenye bustani, ni laana, laana, laana. Break ya relationship au kuto, kuna wengine wapo ndio nasema labda hata kama ni mume na mke, humo ndani hamna relationship nzuri. Mungu kuwabariki, sahau. Sahau. Watu wengine wanasema kuwa huyu mke au huyu mke labda ndo amefanya makosa au mume ndo ana tabia mbaya ni, lakini Mungu amekupa huduma ya upatanisho, ulete tena amani. Na on top of that, yani haiwezekani tu kuwa yeye kama mmeshaingia kwenye ndoa na kuna ile sentensi ya kuwa Mungu ndo amenipa huyu mume au ndo amenipa huyu mke, Lakini ukiangalia kindani kabisa, unaweza ukaangalia ukaona juu juu ukasema mke unapewa na Mungu au mume unapewa na Mungu, lakini in actual fact unaona kuwa mke ulionaye ulimpenda wewe mwenyewe, ukamchagua wewe mwenyewe. Mungu, mimi nikiangalia kwa ndani nasema Mungu, ukikaa na relation nzuri na Mungu atakusaidia, Roho Mtakatifu atakusaidia uchoose the right partner, lakini wili ya kumchagua ule mtu unayo wewe. Kuwa mimi kumchagua Absalom, Mungu asingenilazimisha kumwoa Absalom, kuolewa na Absalom. Mungu asingenilazimisha, hawezi kunilazimisha. Na ndio maana ukiangalia hata Adam aliletewa Hewa, aliletewa huyu Eva, kama alivyoletewa wale wanyama, akawaita majina, akaambiwa huyu ni chui, huyu ni chura, huyu si ni nani, huyu ni nani, huyu nani. Lakini alivyoletewa Eva alisema huyu ni mwanamke na huyu ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Hakusema huyu ni chui. Mungu angemletea Eva alafu akamuita jina lingine, labda akamuita ni punda au akamuita, ingekuwa hivyo. Lakini alipomletea alimuona ni wa tofauti. Akili aliyomwekea Mungu ndani Adamu, akamwona Eva ni mke wake, akamwona anafanana na yeye, anaweza akawa mke wake. Na ndio hivyo hivi sasa hivi Mungu ataleta wanawake wengi mbele yako. Wewe yule ambaye unaona huyu ni mke wangu, huyu kweli ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu, ukamchagua wewe, ni wa kwako, ni wewe. Mungu ungesema hapana, huyu mwanamke simtaki, Mungu asingekulazimisha. Kama Mungu hamlazimishi mtu wokovu, hawezi kumlazimisha mtu kuwa na mke aliyenaye au mume aliyenaye. Kama hata kulazimisha uokoke, umjue Yesu, umpokee Yesu, hakulazimishi. Anakuambia mimi niko mlangoni nagonga, hata ukisikia fungua mlango niingie ndani yako, hakulazimishi. Hawezi akakulazimisha mke au mume uliye naye, ni willing yako. Kwa hiyo ndio maana nasema ukijiingiza kwenye ndoa yoyote, kwenye relationship yoyote, ni wewe, na Mungu anaanza kuiangalia ile ndoa na anasema mimi naiheshimu hii ndoa, na ameweka kitu kikubwa ndani yenu, anaendelea kuwasaidia muendelee kufanya lile kusudi la kimungu alilowaitia kwenye hiyo wito huo, hiyo ndoa. Na ndio maana wewe uliyejiingiza kwenye relation ni lazima uilinde sana ile relationship, kwa sababu huwezi kupiga hatua ile relationship, huwezi kupiga hatua kama ile relationship haiko vizuri. Usifikiri utafanikiwa, usifikiri utaenda popote, kwa sababu Mungu ameshasema mimi Mungu alichokiunganisha, mmeshaenda mkaeka agano la ndoa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na mimi Mungu tuliangalia kwenye ile Mwanzo pale akasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na alimuumba mwanadamu, mwanamke na mwanamume, akamwambia wakatawale. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekusudia mume na mke wakatawale na wakawe na ile walikuwa na ile image ya Mungu, kwa sababu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mwanamume na mwanamke wakamuumba kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi mwanamume na mwanamke ana picha, ana mfano wa Mungu tayari. Lakini wewe ulioko single huna neno, kwa sababu bado hujaingia kwenye ile unit. Mungu anaweza kukufanikisha sana kwenye unit yako. Ni kama Paulo yuko peke yake, Mungu akamtumia. Lakini sisi tulioingia kwenye covenant ya marriage tuna kazi, kwa sababu lazima tuilinde ile ili kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hata alipokuwa anamuuliza walipokuwa anamuuliza wanafunzi walipokuwa wanamuuliza Yesu kuwa mwanamume anaweza kumwacha mwanamke kwa sababu yoyote ile, Yesu akamwambia no, mwanzo haikuwa hivyo.
Kwa sababu ukitaka kusema unamwacha mke wako ni kama una break ule utatu mtakatifu. Kwa sababu Mungu alishasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alikuwa yeye na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema mahali hapa ni nini?
Amen.
Ninachotaka kuzungumza mahali hapa ni kuwa katika ili somo ni kuwa wewe unayenisikiliza ujue kuwa kulinda relationship, commitment kwenye relationship iliyopo, kujitoa katika ile kuilinda ile relationship ni kitu kizuri, ni kitu cha muhimu sana. Na ili upige hatua moja, relationship yako lazima iwe nzuri na familia yako, then na Mungu. Kwa sababu kama huna relationship na familia yako, huwezi kuniambia una relationship na Mungu. Ni muongo. Ni muongo. Kwa sababu kama huwezi kuwa na relationship na familia yako, umeondoka, usemejani na mtoto wako au na mume wako au na mke wako au na mama yako au na baba yako, hiyo relationship na Mungu utakuwa nayo wapi? Na Mungu ndio Mungu mwanzilishi wa relationship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudisha kipindi kwa kaka Jerry kama ili tupate muda kidogo wa maswali, na sio
Amen.
Amen, amen.
maswali tu, na changizo. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa kwa kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu hii ya pili ya kipindi hiki cha familia na mahusiano. Kumbuka basi hii ni sehemu ya pili ikiwa imetangulia ile sehemu ya kwanza iliyotokea pale Februari 13. Naamini kwamba wengi tumeweza kujifunza mengi na kubarikiwa, lakini kama kawaida, kwa sababu ni Bible study, huwa hatuishii hapo peke yake. Tunahakikisha kwamba kama kuna kitu au umekifikiria wakati unasikiza kipindi cha leo ama kipindi cha mwanzo, kama kuna kitu ambacho unataka ufafanuzi zaidi, usiondoke unaumiza kichwa. Walimu bado wapo na wataweza kusaidia katika hilo. Kwa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu, na vile vile hata kama ni changizo, vile vile unaweza ukapata nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hivi sasa angalia simu yako ipo katika mute. Ukitaka kuzungumza ama kuchangia, utabonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6, yani *6, mara moja tu utakuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utaweza kuingia tayari kuuliza swali ama kuchangia. Karibuni. Line zipo open. Tunajaribisha kuja na style mpya. Itakuwa ni style ambayo itasema kwamba wanaumoja wanapenda kutegeana. Tukiona kama tumekaribisha na hakuna anaingia hewani, basi tunaweza tukaenda moja kwa moja tukafunga kipindi. Kwa hivyo tusijaribishe, tusifanye hivyo kama bado kuna mtu ana dukuduku. Angalia simu yako, alama ya nyota.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Nitaanza na mtumishi wa Jesho and then nitakuja kwa Mama Ruth. Karibu mtumishi.
Asante.
Amen, amen. Nashukuru sana mratibu wetu kwa kazi yako njema na baraza zima la Bible Study. Mungu abariki sana, na namshukuru sana mama mchungaji First Lady wetu kwa somo zuri kabisa, ni somo ambalo tunahitaji mara kwa mara kusikia, kulisikia especially kwa sisi ambao tuna watoto, hata kwa lakini tu la haraka. Umezungumzia kuhusu malezi, kwamba watoto malezi, namna ambavyo unavyowalea vizuri, then watakuwa yani mbegu hizo zitakwenda kukua na kuota na watakwenda kuwa watoto wazuri. Lakini utakuta familia moja watoto wamelelewa vizuri kabisa, yani wazazi wao wamewapatia kila kitu wanachohitaji, labda katika familia ya Kikristo nzuri kabisa, Lakini bado unakuta hao watoto pamoja na malezi waliopatia mazuri, walikuwa na kila kitu, hawajawa na shida yoyote, lakini bado wanaenda kuwa na tabia mbaya, bado wanaenda kuwa, yani hawatokei vile ambavyo walivyolelewa, even though walikuwa na malezi mazuri. Hiyo inaweza ikawa inasababishwa na nini sana sana?
Amen. Swali zuri kabisa, namshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kwa swali hilo. Nikaribishe mama mchungaji.
Amen, amen. Mimi ninavyoelewa neno la Mungu linasema nitawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kwa hiyo kama kuna tabia zozote zinaweza zikaerupt kwa watoto, unaweza ukaona wale wazazi unaowaona kuwa walikuwa wamewafanyia watoto wao vizuri, wamewafanyia watoto wao kila kitu, wamewapa kila kitu wherever, unawezekana ni unavyoona, lakini unaweza kukuta kuna kitu kinachoendelea ndani ya familia hujui. Ndio maana karakta fulani zinaweza zikainuka. Ninazungumzia tu kwa sababu labda wewe ulikuwa unawaona kwa nje kuwa labda wazazi walikuwa wamewafanyia watoto wao vizuri, lakini mimi ninachosema hakuna tabia ambayo, maana neno la Mungu lasema nitabariki uzao wa tumbo langu. Yaani watoto wangu mimi nitakavyokaa vizuri, mimi nikamlilia Mungu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya tumbo la uzazi, kwa ajili ya watoto waliotoka tumboni mwangu. Kuna vitu ambavyo hata kama ni mababu na mababu walifanya, hata kama ni karakta ambazo fulani ziko kwenye familia, labda ni ulevi uko, labda watoto wamekuwa ni walevi au watoto ni washerati au watoto ambayo inatesa familia nzima, kizazi na hata kizazi, kwa sababu ya wale wababu waliotangulia. Mimi nikikaa nikamlilia Mungu, nikakaa right na Mungu, watoto nitakaowazaa katika tumbo langu wanaweza wakaepuka hicho kitu. Hiyo ndio na uhakika 100%, kwa sababu neno la Mungu lasema baba hata uchukua uovu wa mwana, wala mwana hata uchukua uovu wa baba. Kwa hiyo nina imani kabisa nikikaa right mimi na Mungu, nikafanya kama Mungu anavyotaka nifanye, Mungu ataheshimu. Anasema wanaonitumikia nitawaheshimu na nitabariki uzao wa tumbo lao. Kwa hiyo hata kama kuna roho zozote zinataka kuwavamia watoto wangu, nitakapolia mimi na Mungu, nitakaposimama right mimi na Mungu, utakuta ile hali kwa watoto wangu inaweza msione, ukakuta wanapoendelea wakabarikiwa wakaenda vizuri. Lakini unaweza ukakuta pia kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea kwenye familia. Ninavyoona kuna vitu vingine, hiyo ni namba moja, kuwa kunakuta labda sisi tuko kawaida, labda tuna kazi, tumesaidia watoto kama familia nyingi, tumekaa tunasaidia watoto wetu, labda tunaonekana ni Wakristo wazuri, tunawasaidia watoto wetu inavyotakiwa, lakini wanafika wanakuwa wanaenda katika njia ambayo sio. Lakini mimi nikiona watoto wangu wanaenda katika njia ambayo sio, ndio hicho kitu ninachosema hapa kuwa mimi kama mimi nitajua kuwa kuna vitu ambavyo labda yamkini sikusimama vizuri au ni Mungu ananifundisha somo, lakini nikirudi kwenye magoti, nikarudi kumtafuta Mungu, nikarudi kusema kuomba rehema na kuomba rehema kwa ajili yangu na huyo mtoto ambaye naona anaenda vibaya, Mungu siku moja tu atamrudisha kwenye line, na lile kusudi Mungu alilomkusudia chini ya jua litatimia. Na hapo nitakuwa nimejifunza pia somo. Na kitu kingine ambacho ninachoona katika familia nyingi, wewe unaweza ukafikiri kwa sababu sisi ni Wakristo wazuri, tumewasaidia watoto wetu vizuri, tumeenda nao kanisani, tumefanya nini, kila kitu, wamekuwa vizuri, wameenda kwenye njia ambayo haimpendezi Mungu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo utakuta vinatokea tu kwa sababu sisi wenyewe hatujajipanga na Mungu vizuri. Tunaweza kuwa ni Wakristo wazuri, Wakristo wa jina, lakini vile vitu ambavyo Mungu, kitu ambacho Mungu anakusudia akipate kutoka kwako Mangesho na mke wako, ulikuwa hujakipata. Mlango, shetani anaweza akatumia mlango wowote kuvamia hata watoto wako.
Lakini anaweza akawavamia. Sasa wewe unakurupuka sasa, unasema Mungu, yamkini sijakaa vizuri, na wewe unaomba rehema kwa ajili ya watoto, unaomba rehema kwa ajili yako mwenyewe, na Mungu anawatoa katika hali iliyopo. Lakini mimi ninachosema, hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda kwa watoto kisipokuwa kwenye chain fulani, kusipokuwa kuna kosa fulani limefanyika, yani kuna kitu lazima kitakuwepo, either ku break hiyo chain ambayo inatoka hata kwa mababu. Unaweza ukaona ile familia kama nilivyosema, unaweza ukaona ile familia kweli iko vizuri, lakini kumbe kuna dhambi inayoendelea kwenye hiyo familia, inakuja ina erupt tu kwa watoto wanapokuwa wakubwa. Sababu unakuta kuna watoto wengine wanasoma vizuri, lakini wakifika juu ni pombe labda na hawawezi hata kukaa kwenye ndoa, hawawezi kufanya nini. Kuna familia ambazo zinateseka namna hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu hilo zuri kabisa, very lengthy. Kabla sijaenda kwa muuliza swali wa pili, Mama Rita, nimekuona, labda nirudi kwanza kwa mtumishi Mangesho. Tuko sawa?
Yeah.
Yeah, tuko sawa, lakini nilikuwa tuna swali la follow up real quick, wala sitachukua muda. Lakini watoto wenyewe kwani hawana wao wana maamuzi, si ndio?
Mm-hmm.
Yaani in the sense ya kwamba ninaweza nikawafundisha maadili mazuri, lakini at the end of the day wao ndio wanaochagua either kunisikiliza au kutokunisikiliza. Unaona? Je, kuna hiyo point hapo ambayo inaweza ikahusika pia, kwamba unakuta sio mapepo au sio dhambi za mababu wala hakuna kitu kinachofuatilia, lakini wao wenyewe wasifuate maadili ambayo wazazi wao wamewapa, ambayo ni nani, ambayo ni mazuri.
Na labda kabla mtumishi hajaingia hapo, najua mtoto kwa mwana, mtoto kwa mzazi hakui. Huyu mtoto unayemzungumza mtumishi Mangesho, tunazungumza teenagers, tunazungumza watoto ambao washamaliza high school, lakini mtoto bado kwako wewe.
Teenagers
Teenagers. Amen.
nadhani, yeah, I mean in the long run, wakati sasa ndo wameanza maisha, unatoka unashangaa kwamba nini hii, mbona amekuwa mlevi, hii mbona amekuwa hivi, lakini hayo sio maadili ambayo yeah.
Haiko tena kwenye Amen. Asante sana.
Lakini mimi hapo kaka Mangesho, yani
Sasa hivi mtumishi katika
Bwana Yesu.
ninachotaka kusema, kwa mfano mama, kwa mfano mtoto hakui kwa mzazi. Mtoto ni mtoto siku zote. Anaweza yani wewe unatamani mtoto wako atakavyokuwa mpaka anavyoenda kuanza maisha, unatamani awe na maisha mazuri, awe na ndoa nzuri, awe na mke wake au na mume wake, waishi vizuri.
Yeah.
Unatamani uone wajukuu zako. Unataka, yani ndio kila mzazi anachotamani. Kwa hiyo hata atakapokuwa ndio amekuwa mtu mzima, anakunywa mapombe tu huko, labda hataki kuoa, hataki kuolewa, yupo tu. Wewe kama mzazi, ile tumbo la uzazi, wewe kama mzazi bado unamlilia Mungu, kwa sababu unamwambia Mungu, angalia Mungu ulisema utabariki tumbo langu, utabariki watoto wangu. Kwa nini? Kwa hiyo wewe kama mzazi bado unaendelea kumbeba kama mtoto. Haiwezekani kuwa sijui mama au wazazi mlioko hapa kuwa mtoto wako wale walio na watoto wakubwa walio wameoa au wana wajukuu, kweli hawana mzigo kwa watoto wao, hata kama ni wakubwa wameoa, hawawafuatilii wakasema jamani, mimi naona hata mamangu huko pamoja na niko kwenye ndoa yangu, lakini akisikia tu ana jamani, mtoto wangu, mtoto wangu. Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye mtoto wake anaweza akasema eti ameshakuwa mkubwa alafu akamsikia labda ni maisha yake haendi vizuri, asiumie, asimlilie Mungu. Haiwezekani. Ni lazima tu mzazi bado ataendelea kumbeba yule mtoto kwa maombi na kuomba rehema, Mungu mrehemu mtoto wangu.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Asante sana katika hilo. Nafikiri mtumishi Mangesho tuko pamoja sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, tuko vizuri kabisa, mtumishi wa Bwana. Amen.
Amen. Asante sana. Na kusikia sauti ya mama mchungaji hapo mwingine, karibu.
Asante, naomba tu niongezee kidogo hapo kwenye swali la mtumishi Mangesho na kwenye jibu la mama Nasuwa. Kwanza namshukuru sana mama kwa mafundisho yake mazuri sana sana.
Tunashukuru kwamba unatukumbusha. Wapendwa, nafikiri tunajua kwamba kulea ndiyo kazi. Watu Waswahili wanasema au tunasema kwamba kulea ni kazi. Ukiwa bado una mimba unatembea nayo, unakwenda popote unapotaka kwa sababu iko tumboni mwako. Lakini ukishamleta mtoto duniani, kuja kumlea mpaka akakua akajitegemea, na hata akishajitegemea bado ni mtoto kama mnavyosema, ni kazi kubwa. Na mlezi mkubwa ni Mungu. Yeye anatutangulia, sisi tunafuata nyuma. Maana kama sio Mungu mlezi, utasema maneno kwenye sikio hili yatatokea kwenye sikio jingine. Kwa hiyo hata kama kuna mambo ya urithi, lakini hata katika malezi bila ya urithi ni magumu. Watoto inategemea hata mazingira, mahali unapokaa, unapowalea. Kuna pia pressure pia. Kama nafikiri tunajua kwamba watoto wengi wa watumishi, sijui niseme wanaharibika au ndio wana, labda kwa sababu wana pinpoint, maana wanaona kwamba ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa mtumishi, kwani yuko hivi na hivi, ingawaje wengine wanafanya hivi. Lakini watoto wa watumishi wanafikiri ni tofauti, wanawaangalia wawe tofauti, kama yani wawe sijui kama nani, kama malaika, lakini bado ni watoto kama watoto wengine. Kwa hiyo inategemea mahali mnapoishi, wanaingia kwenye unawalea vizuri wewe, lakini wakitoka nje wanakutana na watoto wengine. Pia pressure nayo inawafanya waingie kwenye mkumbo wa watoto wengine. Alafu watoto ukiwa nao wanakujua wewe mama na baba unachotaka wao wafanye, na ndicho wanachofanya ukiwa pamoja nao. Lakini unapokuwa haupo pamoja nao, wanaweza kuwa wanafanya mambo mengine ambayo wewe hujui. Na hata ukiwaambia unasema mimi wanangu kwa kweli ninavyowajua, ninavyokaa nao, ninavyowalea hawafanyi hivi, lakini wanafanya wewe hujui. Sasa unakuta wazazi wengine hata watoto wetu hatuwajui. Yaani unajua wanatoka shule wanafanya homework, wanafanya hivi, lakini huwajui kwa undani wakoje. Hujui marafiki wa watoto wao ni nani, unajui wanacheza na nani, hujui wanafanya nini, huko vyumbani kuna nini. Maana siku hizi kuna mambo ya private. Unakuja hapa huwezi kuingia kwenye chumba cha mtoto wako, anasema ni private. Kwa hiyo mambo mengi ni combine hapo katika malezi. Mungu tunamlilia Mungu atusaidie, atuonyeshe, lakini tukumbuke kwamba hata mazingira mahali tunapowalea watoto, alafu hata sisi tunavyo act mbele ya watoto wetu hatuwajui, hatuwafahamu, tunawaona tu. Mambo mengi yanachangia. Kwa hiyo kama mama mchungaji alivyosema, ni kumlilia Mungu kwa kweli akakupa ile hekima ya kuweza kujua mtoto wako yukoje, anacheza na nani, marafiki zake ni nani, yukoje, na mazingira unayomlelea. Na Mungu atusaidie na sisi wazazi tuwe macho katika hilo. Lakini tujue kwamba watoto wote tunawalea Mungu akiwa ndio kiongozi, na pekee yetu hatuwezi. Asante.
Amen. Asante sana kwa changizo hilo. Mama Rita, najua umevumilia kiasi cha kutosha, nikukaribishe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Nafikiri mahali roho yangu ilikuwa ndio mahali roho ya mtumishi Mangesho ilikuwa, kwa sababu swali langu kubwa ni lile Mangesho aliuliza mtumishi wa Mungu. Asante kwa mama mtumishi ambaye kweli umetuletea somo la family. Kweli sisi wa Kristo tulilea watoto wetu na njia ya Kristo, tukawapeleka pale hekaluni, tukahapa, tukasema tutawalea kwa njia ya Kristo. Na watoto wetu wanapokuwa wanakomaa, wanaenda mashule, hatujui vile wanatembea. Na zaidi ile ambayo ninaona watoto wa watumishi ndio wanapotea. Yaani hata tukijaribu kuomba hatuwezi kujua. Ndio wengine unajijua mahali ulitoka, kama famili uko ilikuwa ni koo ya ulevi, ilikuwa ni koo ya usherati, unatubu unatoka kwa hizo vitu zote. Na unapoona watoto wetu umewalelea kwa njia ya Kristo, wanarudi hata mahali huko unaombea Mungu, toa watoto wangu katika hii tamu ya ukoo, kwa sababu si kufurahia watoto wangu waende katika hii tamu ya ukoo, lakini bahati mbaya wamesaliwa huko. Unajua Mungu haonyeshangi mahali mtu unaenda. Kama Mungu anaonyesha mahali utaenda, hakika utaepukana, hata hiyo ndoa utasimama kwa hiyo ndoa. Lakini watoto wetu wanapokomaa wachukue nyumba zao, kwa sababu wametoka kwa mikono zetu, wameenda kujichakulia. Na wanapofika huko, vile vitendo ambayo wanafanya, hata roho zetu zinahuzunika. Kama roho za wazazi zinahuzunika, na Mungu wetu inafika wapi? Na tunaomba msamaha, tuseme maombi yetu hayasikiki kwa Mungu, kwa sababu tunalilia Mungu. Unajitakasa, unatupu damu ya ukoo, Mungu niondoe. Wale walikuwa walevi, wale walikuwa washerati, wale walikuwa wachawi. Unajaribu kutoka kwa hizo vitu zote, kwa sababu unapobatizwa kwa maji mengi unaambiwa namna ya kutubu hii dhambi, na unarudi wakati huu. Sijui tuweze kusema dunia inaisha ama iko wapi. Mimi ninaongelea kwa generation ile ambayo imekomaa kidogo, siongelei kwa hii watoto au saa hii wamewapendekeza. Mtoto akilia nataka tablet, anaenda kuletewa, nataka hii anaenda kuletewa, nataka hii analetewa, yani analewa kama mayai. Na mimi naongea kwa wale ambao wamechukua nyumba zao, tuliwalea kwa njia ya Kristo. Tuseme ni dhambi imeingia ulimwengu nzima ama tufanye namna gani? Hiyo ndio yani ninaongelea kwa ila mtumishi wa Mungu Mangesha aliongea, lakini Mungu atusaidie tu. Sijui ni swali ama ni kuchangia, hapo ndio nimeshinda. Na zaidi watoto wa watumishi, ukiona mapasta, ukiona viongozi, watoto wanahangaika, unashinda na huyu ni mtoto wangu kweli, huyu ni mtoto wa pasta kweli. Hata ule ambao unaona anasimama kwa maombi muhimu akiomba, unabarikiwa mahali huko. Unaona mtoto vitendo anafanya, unarudi unahuzunika. Tuseme hiyo ni nini? Shetani ameingia katika ulimwengu nzima, ama tunaweza kusema namna gani? Kwa sababu maombi tunaomba. Mnisaidie hapo. Tusaidiane.
Amen, amen. Asante sana kwa niseme changizo hilo Mama Rita. Labda nisaidie kuphrase hapo, nirudi kwa mama mchungaji Mama Nasuwa. Swali limekuja studio refu sana, jaribisha kuliphrase kidogo. Tunaposema watoto wa wachungaji, watoto wa maaskofu wanashambuliwa sana, is it not because wapo kwenye spotlight, kwamba kanisa zima la watu na upuuzi wanafahamu huyu ni mtoto wa mchungaji, na kuna watoto wengine ambao sio watoto wa mchungaji nao wanapita katika mapito vile vile, lakini wa mchungaji tutamuona mapema zaidi kwa sababu tunamfahamu. Will that be fair to say?
Inawezekana unavyosema hiyo point uliotoa kaka Jerry, inawezekana wanavyosema kwa sababu labda watoto wa wachungaji wa watumishi na sio tu wa wachungaji, labda kama dada Rita alivyosema, watu waliookoka, familia zilizookoka, unakuta pia labda ni kwa sababu pia wapo wanajulikana hivyo, labda I don't know. Lakini ninachotaka kusema tu mimi, ninachoona katika topic hii ni kuwa watoto wote sisi ambao tunamjua Mungu, sisi ambao tunajua neno la Mungu, pamoja na kuwa tumewalea watoto wakafika mahali wakaenda kama nani au dada alivyosema, mama mchungaji alivyosema hapo, labda pia grupu, labda ni wana mambo mengi yanayoendelea sasa hivi, wakajikuta wanatoka katika mstari. Yaani sisi kama wazazi ambao tumepewa uwakili wa wale watoto, hatutaacha kuwapeleka kuwasogeza mbele za Mungu kwa uaminifu wote, na tusiache kuwaambia maneno ya Mungu, kwa sababu nimeshaona watumishi wengi wakubwa watoto wao wameenda mbali sana na wameanza kufanya mambo mabaya kabisa, wameingia kwenye drug addiction, lakini sasa hivi ni watumishi wakubwa wa Mungu wazuri, lakini walipita katika kipindi kigumu. Lakini tukikaacha, tusipostop kuwaambia, au unajua kuna sometime watu wengine watumishi wengine, kwa sababu kijana wako amefanya mambo ambayo sio mazuri, na wewe unamfukuzia nje, na wewe unamwambia basi wewe sio mtoto wangu tena, unamkana. Lakini wewe Mungu alikusamee mangapi? Wewe Mungu alikuhurumia mangapi? Alikutoa kwenye shimo akakuokoa, alikutoa kwenye matope, akakusamee yote. Wewe unashindwaje kumchukulia mtoto wako na kumsamee? Unakuta mara nyingi wazazi wanapoenda hata kwenda kuomba sasa, wanapomlilia kama dada Rita hapo alivyosema kuwa jamani, tunalia sana, tunalia sana kwa ajili ya watoto, tunaomba kwa ajili ya watoto. Unakuta the way pia unapopeleka maombi yako mbele za Mungu, unapeleka in tofauti. Unaweza kukuta unapeleka tofauti, kwa sababu kwanza mara nyingi tunatakiwa tuende tu mbele za Mungu kwa kuomba rehema na Jiombea wewe rehema na kuombea watoto rehema, kwa sababu ni huruma tu za Mungu, huruma tu za Mungu zikamshike zikamfunike pale alipo. Kwa sababu mara nyingi pia maombi yetu tunapoenda mbele za Mungu kama wazazi, tunaenda mbele za Mungu kwa kulalamika na kuona yule mtoto ana makosa makubwa, na hasa saa ingine tunakuwa tumeshamzungumzia maneno mabaya yule mtoto. Na unakuta kuna vitu vingi vinavyoweza kuchangia Mungu asiingilie kati akamuondoa yule mtoto kwenye shimo alilopo, kwa sababu Mungu anasema mimi ni Mungu mimi ni Mungu niliyemuumba mwanadamu. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Yeye Mungu amemuumba huyo mtoto ambaye umeona yuko mbali na Mungu. Kuna vitu vingine wazazi, kwa sababu tuna uchungu, tunakuta tunaenda mbele za Mungu, tunavyowapeleka watoto kuwaombea mbele za Mungu, tunaenda na ule uchungu, tunaenda kwa kulalamika. Unakuta na Mungu, kwa sababu hujajifunza somo lolote pale, unakuta na Mungu hata kuintervene inakuwa ni shida. Lakini tukienda tukiwapeleka mbele za Mungu in the right way na kuendelea kuwapenda na kuendelea kuambia kweli ya Mungu siku zote, Mungu kuna wakati tu atafika atawageuza.
Amen.
Mimi ndio ninachoelewa, kwa sababu ndio maana nasema mimi nikiwa right na Mungu, nikipeleka maombi yangu inavyotakiwa mbele za Mungu, huyu mtoto wangu atapigwa mpira kipindi fulani kitapita, lakini atamrudisha tu kwenye laini siku moja, kwa sababu neno la Mungu linasema mimi ndio nitakayewafundisha watoto wako, mimi ndio nitakayewafundisha.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu atapigwa mpira na shetani, lakini siku moja atarudi kwenye laini yake.
Amen.
Oh, kumbe muda umeshaenda. Mimi nilifikiri tumeacha muda mrefu wa maombi. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen. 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 Nitakuruhusu kwa sekunde 60 kabisa.
Kama na dakika moja tu kuongezea kitu hapo kuhusu watoto wa watumishi.
Ndani ya sekunde 60 tafadhali. Tuendelee.
Amen, amen. Nadhani vile vile kitu kingine kuhusu watoto wa watumishi, unakuta kwamba kwa kuwa wazazi wanafikiri kwamba wao ni watumishi wanatembea na Mungu, wanafikiri vile vile kwamba watoto wao pia automatically watamfuata Mungu. Na unakuta sio wote, lakini unakuta baadhi ya watumishi wanafocus zaidi kuminister kwa watu wengine, kwa familia nyingine, alafu wanasahau nyumbani kwao. Wanakuwaga na ile idea katika akili yao kwamba mada mimi ni mtumishi, then mtoto wangu ataogopa, atatembea. Watoto wengi watumishi ambao mimi nimekumbana nao ambao hawakuwa vizuri, unakuta wanalalamika kwamba baba na mama walikuwa wanawagusa watu wengine, wanaombea watu wengine, wanakwenda kwenye mikutano, hawana muda na sisi, wanafanya hivyo. Kwa nadhani vile vile katika malezi ya watumishi inatakiwa tuwe waangalifu kidogo, yani huduma inatakiwa ianzie nyumbani kwanza, lakini sometimes kuna ile notion ya kufikiri kwamba maada mimi ni mtumishi then automatically watoto wangu nao pia watatembea katika hofu ya Mungu, lakini inatakiwa vile vile tuspend muda kuinvest katika maisha yao vile vile kama wazazi wengine wote wanavyofanya. Amen.
Amen.
Amen, amen. Na hiyo pia ni part kubwa, na hiyo ni pointi kubwa sana ambayo watu kaka Mangesha wanaozungumzia kwa ajili ya watoto wa watumishi. Hata mimi naona kuwa kuna pati kubwa ya watumishi wa Mungu walivyokuwa busy na kazi za Mungu, lakini wanasahau familia. Kwa hiyo watoto wanajikuta hawana mwelekeo, hawana maelekezo, hawana ile love ya baba ya mama, wanakuwa ni kwenye mitandao, kwenye marafiki basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Karibu. Sekunde 60.
Amen. Mimi nitaka kutoa shukrani kwa neno zuri mama mchungaji, nashukuru sana. Na nitaka kuchangia pale ambapo sikumbuki mama alikuwa anaitwa nani, but alisema mazingira tunayowalelea watoto.
Mimi I can testify kwamba kweli mazingira either yanakujenga au yanakuharibia kutokana na una access na vitu gani. Kwa hiyo especially kwa sisi ambao tuko huku inakuwa vigumu sana kuwalea watoto kwenye mazingira fulani ambayo kule nyumbani ulikuwa una babako mdogo alikuwa labda anaenda kanisani anakuchukua mnaenda kanisani, au una bibi ambaye ana make sure kwamba ukienda kanisani ukirudi anataka kujua neno la kichwa lilikuwa ni nini. Una shangazi au ndugu jirani ambaye mnashindana kusoma Bible. So una ile society tayari imekuzunguka, pamoja na kwamba unaweza ukawa upate 100% support nyumbani when it comes to Bible na kusoma Biblia na kwenda kanisani, but mazingira ulionayo pale yote yanakujenga wewe kuelewa neno la Mungu kama mtoto individually. Na hawa sisi wa kwetu huku tunaowafungia ndani au wako kwenye system ni hata sometimes tunawapeleka kwenye shule za kidini, but hata hiyo dini wanayoipata kule ni dini mambo leo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na suggest, sio kwamba na suggest, nafikiria kuwa na kuwanenea watoto neno kila siku. Soma neno, sema mstari, story fulani ya kwenye Bible, sema neno moja au pamoja na kwamba sio kila mtu anaweza akakaa chini akasali, na sio kwamba kila mtu ni mlokole au ni good kwenye kuomba, lakini sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Na the same neno nalitumia kwa watoto wako, kuendelea kuwajenga na kuwakaribisha ndani na we can be perfect. Hawa ni watoto, na society wanayokuwa na information walizonazo zitakuwa tofauti. The best we could do ni kuwaombea, kuwasemea neno na kumake sure sisi wenyewe kama wazazi tunawaweka kwenye mazingira ya upendo ambao wao wanauona kutoka kwetu kwanza kabla hawajaufuata nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Sana sana kwa changizo hilo zuri. Niliona one of the two Annas wamekuwa vumilivu sana. Kuna Anna mmoja hapo alikuwa mvumilivu sana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo, jitambulisha jina lako la kwanza, dakika moja.
Asante. Mimi naitwa Glory Show kutoka Arusha. Nashukuru kwa somo zuri. Nasema nisichukue muda kwenye kuongea, lakini nitoe pointi mbili. Pointi ya kwanza ni lazima tudedicate watoto wetu wakiwa tumboni, na anapotoka kila wakati tumweke mtoto watu mbele za Mungu, hata kwa sadaka. Mwachilie mtoto madhabahuni. Jambo lingine ninaomba kusema ni kuangalia kwamba usije ukatamkia mtoto neno akazaliwa na rejection spirit, kwa sababu kuna watoto hata kama ni wawatumishi, maana mimi nafundisha Sunday school, wakati mama anapata mimba na mtoto yuko karibu na mwingine, baba mama anapoanza kusema kwamba nina ujauzito, mtu akatamka neno ambalo linamfanya mtoto awe na rejection spirit. Usipojua ile kitu ukakitamka ukakifuta, mtoto hata kama yuko kwa mchungaji anaweza akazaliwa na ile roho ya kuona kama amekataliwa, na wazazi wako mbali, wanahudumia watu, wanasahau kuhudumia watoto na kuwakomboa watoto. Mara zote tuwadedicate watoto wetu mbele za Mungu kila wakati. Hakikisha unamdedicate mtoto wako, unamweka watu mbele za Mungu, unamdedicate kwa sadaka. Sadaka inanena, sadaka inakomboa, sadaka inaokoa, sadaka inalinda. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakushukuru sana kwa changizo zuri hilo. Mtu wetu wa mwisho kwa siku ya leo alikuwa ni Aunty Poli, na kusikia, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi ni Aunty Poli, niko California. Mimi ninalo nyongeza kwa hao watoto tu nikiwa nani, kwa sababu ya tunasema experience ya kulea. Unajua siku hizi watu wanazaa watoto wawili tu, ukilea watoto wawili saa ingine wala unakuwa hauna nani sana kama wanazaa watoto wengi.
Jamani, watoto wana miaka fulani ambayo umri fulani wakifika huwa wanakuwa ni watukutu, wanabadilika tu. Alafu inapofika umri ule ukishapita kidogo pale kwenye kuwa teenager, wanakuwa kawaida, lakini pale wanapobadilika ndipo hapo mzazi inabidi ufuatilie uweze kumweka sawa, na sio kumweka sawa kwa kugombana naye, unafanya nini. Panahitaji hekima, hekima kubwa ambayo ndio tunaiomba kwa Mungu akuongoze uweze kumshusha yule mtoto, kumweka chini. Anaweza kuwa anasoma vizuri, anafanya vizuri, lakini anaweza akafanya vitu vya ajabu ukashangaa, isipokuwa kama hauna muda ule wa kujua huyu mtoto sasa hivi anafanya vitu gani na nini, ndio anapitiliza hapo hapo moja kwa moja. Kile kipindi ambacho mtoto saa nyingine anamaliza sekondari, anamaliza primary, anaingia sekondari, huwa kuna wakati fulani ni wa ajabu, awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, huwa wanabadilika, wanakuwa na tabia fulani. Kitu kingine ambacho ninawaomba wazazi, watoto wetu wengine tunawaharibu wenyewe, kwa sababu unapozaa watoto, watoto hawafanani tabia. Sasa wewe katika wale watoto unachagua, unampenda huyu, huyu unampendelea sana, huyu unakuwa katika ubaguzi fulani katika watoto. Yule mtoto unayembagua unamjengea tabia nyingine ya ajabu ambayo hata akikua atakuwa na ile roho kama ya kukataliwa. Unajua tunawafundisha Bible, utasoma Bible, utamwekea Bible nini, Roho Mtakatifu mpaka akajenge pale, aelewe kwamba mimi hapa ninakataliwa kwa nini au na nini. Anaweza akajua Bible vizuri sana na akasoma vizuri sana na akawa anaongoza hata mpaka Bible study kanisani au anaongoza Sunday school, lakini akija kupata hicho kitu cha kukataliwa na nini, huwa kinakaa kinajenga. Sasa anapokuja kuwa peke yake, tayari hicho kitu kinakuja kutokea, na yeye anakuwa na ile roho ya chuki, anakuwa na vitu vya ajabu. Lakini mbona mimi baba alikuwa anipendi, mbona mimi baba alikuwa hivi na hivi, manake mara mimi mbona nimeletewa viatu hivi, wimbo wengine wamepewa hivi, mimi nimepewa shilingi 10, mbona wengine wamepewa shilingi 20. Hivyo vitu ni vya kuangalia sana. Watoto wanakuwa na wivu fulani ambao baadaye unawajengea tabia moja mbaya ya kuja kuwafanya wanakuwa na tabia zingine za kuja kutoka pale nyumbani, hapendi tena nyumbani, anaingia kwa marafiki wengine wa nje. Na kitendo kingine cha kuachia watoto wakatembea ovyo, hujui mtoto anatembelea wapi na anakuwa yuko kwa nani, kama alivyoongea yule mama. Manake mtoto akitoka hapo friend's house, anaenda friend's house, haujui uko friend's house amefika nyumba ya ngapi. Kama kule kwetu tena Tanzania ndio usiombe jirani, unaweza kwenda mtaa mzima anaujua mpaka mtaa wa pili wa tatu. Kama yuko kwenye magenge huwezi kujua wala nini. Zaidi ya hapo anakuwa hata akioa anakuwa na akili nyingine tu ilishajenga ya magenge, ya ujeuri, ya kupigana huko mitaani, ya kufanya nini. Mimi nyongeza yangu ilikuwa ni hiyo tu, ila muelewe kwamba katika watoto wako hata ukiwalea vizuri, shetani na yeye amekaa hapo hapo kukuharibia. Kwa hivyo tuombe maombi, tusisahau kama alivyosema mama mchungaji. Namshukuru sana mama mchungaji kwa neno, asante kwa kulea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba wote tuangalie kalenda zetu. Juni 25. Juni 25 itakuwa ndo siku maalum kabisa ya kuwa na saa zima ya maswali na majibu. Tumeona kwamba maswali bado yapo, ndio maana tumeweza kuandalisha utaratibu huo. Kwa sababu hiyo basi, kwa siku ya leo ninaomba niweke nukta. Naomba niweke nukta, najua maswali bado yako mengi, lakini Juni 25, Alhamisi ya mwisho mwezi ujao, kuanzia hiyo na kila Alhamisi ya mwisho ya mwezi tutakuwa tuna lisali zima la maswali na majibu. Nichukue nafasi hii basi kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu, mama mchungaji, Mama Esther Nasuwa, kwa kuweza kuwa pamoja nasi vizuri kabisa katika kipindi hiki kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nasikia rabsha kidogo. Nimshukuru tena mama mchungaji kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kwa siku ya leo.
Kipindi kizuri kabisa ambacho kilikuwa kimesheheni maswali mengi. Nina imani kabisa kwamba wote kabisa tumeweza kupata nafasi ya kujifunza, na kama tulivyosema, basi maswali bado mengi, lakini kumbuka Juni 25 utapata nafasi ya lisaa zima ya kuuliza maswali ya topic yoyote ile, sio lazima ambayo umesikia katika siku ya leo. Naomba nichukue nafasi hiyo kumshukuru wale wote ambao tumepata nafasi ya kuweza kuweka maswali au machangisho, Mchungaji Mangesho, Mama Rita, Mama Mchungaji Priska Mtashobia, Dada Nisan, Dada Glory pamoja na Auntie Poli kwa mtu wa mwisho kuzungumza. Nawashukuru sana katika hilo. Naomba basi nichukue nafasi hii kumuita tena hewani kama iko nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, ili aweze kuingia na kutufungia kipindi kwa sala. Karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nikushukuru wewe pamoja na dawati zima la Bible Study, lakini pia nimshukuru sana mke wangu mama mchungaji kwa jinsi ambavyo ameweza kulifundisha neno hili kwa ufasaha, na binafsi najua ndio eneo lake ambalo Mungu amemwitia. Kwao nimshukuru sana sana kwa jinsi ambavyo amelileta neno hili. Jambo moja ambalo tu nitakumbusha kwa dakika moja, kwenye Biblia ukisoma utaweza kugundua kila familia ambayo watoto wake walishindwa kusimama kwenye line, utagundua kulikuwa kuna tatizo somewhere kwenye malezi ya wazazi. Na asubuhi nilizungumza katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 30, wakati Mungu anaongea na Eli, anamwambia Eli, umewaheshimu watoto wako kuliko kuniheshimu mimi, na kwa vile umewaheshimu watoto wako kuliko kuniheshimu mimi, cha mtema kuni utakiona. Sasa Eli hakukosa kama kutenda dhambi kama yeye, lakini alishindwa kutake action zinazostahili kwa ajili ya watoto wake. Sasa Mungu anapoangalia swala zima la familia, Mungu anapoangalia swala zima la familia, unapotaka mtoto akuheshimu wewe kama mzazi, Mungu anataka wewe kama mzazi ujifunze kumheshimu yeye kama Mungu. Yaani maisha ya kumheshimu Mungu vile unavyotaka watoto wakufanyie, the same way na wewe unatakiwa ubuild your character kumfanyia Mungu. Na kwa sababu mara nyingi sana wazazi huwa tunajisahau, tunafikiri watoto ni mali yetu, kumbe watoto ni mali ya Mungu. Sasa na kwa vile tunafikiri watoto ni mali yetu, unakuta the only time unapeleka mahitaji ya watoto kwa Mungu ni pale watoto wanapokushinda, wanapoingia kwenye tabia fulani, sasa ndo unakimbilia kwa Mungu. Lakini ukisoma habari ya Ayubu ambaye alitupa msingi mzuri sana wa kulea watoto, na kwa wewe msomaji wa Biblia unajua kitabu cha Ayubu kimeandikwa kabla ya kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Ayubu ukiangalia tabia yake ya kudili na watoto wake, kila siku watoto wake wakitoka, alijenga hiyo. Alikuwa anakwenda kuomba na anasema yamkini watoto wangu wamekukosea, kama alivyosema Mama Mtashobia, ndani ya vyumba hujui nini kinaendelea. Kwa hiyo alikuwa anaomba, alijenga hiyo kuhakikisha uhusiano wake na Mungu unakuwa intact na kumuonesha Mungu ndio baba watoto. Kuna mstari mmoja mke wangu leo naona hajautoa, anasema jinsi ambavyo Mungu, amani ya watoto wetu itakuwa kubwa na Mungu atalinda watoto wetu, mstari kama huo. Sasa ukijisahau ukafikiri watoto ulionao ni mali yako, ile position ya Mungu kuangalia watoto unakuwa umeiondoa, unakuwa umechukua wewe. Niliwahi kuomba miaka nyuma, mtoto wangu alikuwa ameanza kuleta shida, huyu mkubwa David, na mama alikuwa Tanzania na mimi niko Marekani. Sasa akaniambia David ameanza kubehave, na alianza kubehave sio vizuri. Alikuwa anatoka Sinza kwa mguu anatembea mpaka Chang'ombe, akiwa anaamua kukimbia labda kuchapwa au kufinywa. Na mimi niliomba maombi ambayo Sina uhakika kama nitakaa niombe tena, lakini niliomba hayo maombi. Nimwambia Mungu, David ni mtoto wako, umenipa mimi kwa wakili, sio mtoto wangu, ni mtoto wako, na mimi nataka kuingia mbinguni, sitaki nikose mbingu, lakini sitaki yeye anikoseshe. Kwa hiyo kwa vile ni mtoto wako na anaweza akanikosesha mbingu, basi aidha umchukue au umbadilishe. Siku niliomba hayo maombi, alafu nikampigia simu mke wangu nikasema naongea na David, maisha yake yalibadilika 100%. 100%. Na amekuwa ni mtoto wa baraka mpaka kesho, na nadhani mpaka tunakwenda mbinguni atakuwa mtoto wa baraka. Lakini niliomba maombi kwamba Mungu, huyu ni mtoto wako, aidha umbadilishe yeye, lakini mimi siko tayari kukosa mbingu kwa ajili yake. Mungu alisikia maombi, alijibu. Baba yangu mzazi alikuwa na tabia, usipokwenda kanisani ujue hutakula na unaweza ukalala nje. Alituambia moja, kukosa kanisani ilikuwa ni uwezo ukakosa, hata ufanyaji uwezo ukakosa kanisani, kwa sababu unajua hutakula na nje utaweza kulala. Kwa hiyo mzee alikuwa mshupavu kwa kuhakikisha kabisa Mungu anakuwa mbele kabisa kwenye familia, sio kwenye maneno maneno. Sasa wazazi wengi wa siku hizi nakuta labda mtoto anamwambia siendi kanisani leo, nataka kukaa hapa nyumbani, na mzazi anasema basi tumwachie. Usifanye mchezo wa namna hiyo. Simama kwa nguvu zote na mweke Mungu kwenye nafasi yake, alafu yeyote atakayotokea baada ya hapo utakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Mungu tunayempenda na kumheshimu na kumtumikia, awalinde, awatunze, asimame na kila mmoja wenu kwenye familia yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa nasaha zako na kutuweza kutuarisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Kwa niaba ya wenzangu wote basi wa dawati la Bible Study, tunashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja katika kipindi cha leo. Mtuwe radhi kidogo tulijisahau, tumepitiliza kidogo muda. Wenzetu wa Team 70 wakiwa na Pastor Mlindwa tayari wapo katika service yao imekwishaanza. Kwa hivyo ukitoka hapa, tafadhali ingia moja kwa moja katika laini yetu ile ya Team 70. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Bible Study, na kumbuka basi prayer line itakuwa hewani tena asubuhi saa 1 kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, tunawatakia amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena muda mwingine. Amen.